Naam, wekundu wa Msimbazi, kesho hapa tunaongelea Simba Sports Club wanaingia katika mchezo wao dhidi ya Wydad Casablanca, mchezo utakaochezwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa majira ya saa 10. Huu mchezo kumbuka, ni safari ya kimataifa, kesho inaweza kuendelea, na Simba wamesema wako tayari kabisa kuwakabili Wydad Casablanca, mechi ambayo unaambiwa ni mechi ya kupigana kufa na kupona. Mgeni rasmi katika hii mechi ni Spika wa Bunge Dr. Tulia Ackson, atakuwepo ni mgeni rasmi katika hii mechi, lakini pia rais wa heshima, tunamwongelea rais wa Simba Mo Dewji jioni ameweza kuongea na kusema kuwa wamejiandaa vizuri, wana matumaini kiwango walichonacho wachezaji wao wamejiandaa, na kilichobaki ni ushindi na kuendelea kufuzu katika michuano ya kimataifa. Kumbuka tu hizi ni timu mbili ambazo ziko tofauti kidogo, Wydad wakiwa wanajiamini kuwa na kikosi bora zaidi. Hapo tunaongelea masuala ya uwekezaji, lakini pia kikosi cha Simba nacho hivi karibuni kimekuwa kinafanya vizuri, na mechi ya mwisho kabisa kilipata ushindi dhidi ya Yanga, na hii unaambia iliwaongezea credit na ile confidence ya kuwakabili Wydad Casablanca. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba ligi kuu ya NBC Tanzania imetangazwa kuwa moja ya ligi tano bora katika bara la Afrika. Ligi ya NBC imeshika nafasi ya tano kati ya ligi bora barani Afrika. Kumbuka tuko kwenye upande wa kimataifa, Simba na Yanga ndio timu pekee ambazo zimekuwa zinawakilisha Tanzania, lakini kwa msimu ujao huenda wakafanikiwa kuingiza timu zaidi ya mbili, watakuwa wataingiza timu nne. E bana, hii ni sports upande wa Kiswahili, Kiswahili TV. Usiache kusubscribe kwa more updates, habari za michezo na burudani. Mimi naitwa Deko B, karibu sana.